Kwamba viongozi wa kidini wameshauriwa kuwa na msimamo na kutoongozwa na tamaa ya fedha wanapotekeleza huduma na kueneza Injili humu nchini. Joseph Amunya Otieno na taarifa hiyo.
Ni ujumbe uliojitokeza wazi katika hafla kuwasimika askofu wa kanisa la Christian Center Church of God kanda Lugari Frank Abwao na naibu wake Angeline Kamonya. Askofu wa kanisa la King of Kings Christian Joy Center Bungoma Elijah Gitene amesema inasikitisha kuona baadhi ya wahubiri wakipotoka na kusahau wajibu wao kwa kuthamini mno maswala ya hela.
Usikubali kununuliwa na pesa. Usikubali kuharibu madhabahu kwa sababu ya pesa. Watu watakuja na pesa nono, lakini madhabahu inakuwa defiled kwa sababu ya pesa. Zingine zimetolewa dhabihu kubwa sana, usifaulu. Bwana asifiwe. And that is why tunaombeaga sadaka. Zingine zinalalaga kwa maganga na wengine tu ni watu wale tunashiriki nao, lakini wametumwa na assignment ya kuzimu muharibu madhabahu. Sema kama Elisha, si wakati wa kupokea sadaka ambaye umesikia sauti ikikwambia uache, wacha.
Hata hivyo, askofu mpya Frank Abwao ameunga mkono viongozi wa kidini ambao wamejitokeza bila uoga kukosoa utendakazi wa serikali ya sasa, akisisitiza Wakenya wanahitaji uongozi bora.
Naungana pamoja na maaskofu wengine wanaopinga ya kwamba serikali yetu inaenda vibaya kwa ajili inatupa maagizo yenye haina mwelekeo. Tena pesa kwa kanisa hatutaki ya kutoka kwa serikali, kwa sababu zingine zinatoka katika njia ya ufisadi ya kufanya ya kwamba wananchi waumie wakilipishwa ushuru ya juu inayofanya watu wanaumia. Tuko na watu maskini katika makanisa na wengine nje wanaohitaji fedha, lakini fedha zinaporwa na watu. Tungehitaji ya kwamba rais wetu aweze kuitisha zile pesa zimeporwa katika makaunti na serikali ili ziweze kurudishwa zifanye kazi ya serikali kuliko kuongeza ushuru, kwa sababu ushuru iko juu, maisha iko juu na tumeshindwa, watu wataishi namna gani? Makanisa tunaombea serikali ili ibadilike, iwe na uongozi ulio bora kusaidia mwananchi na kuendesha nchi vizuri.
Askofu huyo ameyataka makanisa kusitisha malumbano yanayoshuhudiwa mara kwa mara katika baadhi ya madhehebu, akihimiza umuhimu wa uwepo wa amani.
Tukuje sote tukue pamoja. Vita vya kanisa sio vizuri, tuweze kukaa kama jina letu linaitwa Church of God.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.